Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na ningependa tujifunze jambo pale. Tuanze kusoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ni ya 2 mstari ule wa 10. Inasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tuenende nayo. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu kutenda matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tuenende nayo. Na unaona ili neno lake Mwenyezi Mungu na linatuambia hivi, maana tu kazi yake. Kazi ya nani? Kazi yake Mwenyezi Mungu. Yeye alituumba, ndio alituumba kwa mfano wake. Unakumbuka akimuumba Adamu na Hawa, na kisha pale akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hivyo sisi tu kazi yake. Na unapoangalia pale katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake njema. Angalia pale, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiza kusudi lake njema. Na ndio maana unaona mstari unaanza na kutuambia maana tu kazi yake, kazi yake Mwenyezi Mungu. Na anaendelea na kusema hivi, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Ndiyo mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa Adamu na Hawa walitenda dhambi. Na hivyo unaona Biblia inatuambia kwamba hapa maana tu kazi yake, hiyo ndio ilikuwa kazi yake Mwenyezi Mungu, kazi ya mikono yake. Tuliumbwa kwa mikono yake. Na pale unaona yule mwanadamu wa kwanza akashindwa kutembea katika mfano wake Mwenyezi Mungu, akadanganywa na akaondoka katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, akaacha kuwa na ule uungu ndani yake. Na ndio maana Yesu Kristo akaja, tukaumbwa tena kupitia Yesu Kristo. Unaona, tuliumbwa katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu. Na ndio maana neno linaendelea kusema tutende matendo mema. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba tazama tu viumbe vipya, ya kale yamepita, sisi ni viumbe vipya. Na ndio maana hapa Biblia inatuambia ya kwamba kunradhi, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Na kwa maana Yesu Kristo tuliumbwa ndani yake, maana yeye anaishi ndani yetu, maana yeye anaishi ndani yetu na kutuonyesha njia iliyo nzuri, maana Kristo aishie ndani yetu. Neno linatuambia hivyo. Na ukikumbuka vizuri sana, Mungu anamwambia Yeremia, ninajua mawazo ninayo ya kuwazia wewe, ni mawazo mema na wala si mabaya, kukupa tumaini katika siku zako za usoni. Na unaona hapa anasema nini? Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, kumaanisha kwamba tayari Kristo alikuwa ametupangia. Na ndio maana kama tumeumbwa katika mfano wake Yesu Kristo, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Unapoangalia katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 24 inasema, mkavae utu upya uliumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kumaanisha ya kwamba tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Ni kumaanisha yale matendo mema ni kuishi kulingana na yeye, ni kuishi kulingana na mapenzi yake. Maana unaona Waefeso vile ametuambia tukavae utu upya. Biblia inatuambia tazama ya kale yamepita, nyinyi ni viumbe vipya. Nyinyi ndio ni kazi ya Mungu, lakini kuna jambo liliingia pale katikati, na hivyo Kristo tukakuja tukaumbwa tena kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana tunaambiwa tazama nyinyi ni viumbe vipya. Angalia pale, na ili kwa maana mkavae utu upya uliumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu na kweli. Na ndio maana katika Kristo Yesu tuliumbwa tutende matendo mema. Kutenda mema ni kutembea na neno lake Mwenyezi Mungu. Kutenda mema ni kutenda mapenzi yake na kuacha dhambi ambayo tokea Awali Mungu aliyetengeza ili tuenende naye. Unakumbuka, ninajua mawazo ninayoyawazia nyinyi ni mawazo mema, si mawazo ya mabaya, kuwapa tumaini katika siku za mwisho. Kumbuka anamwambia nini? Kabla ya kuumbwa tumboni mwa mama yako nilikuchagua, nilikuteua uwe nabii wa mataifa. Na hii ndiyo kazi ambayo tokea awali Mungu aliyeitengeza ili tuenende nayo. Hiyo kazi yani aliumba kabla, yani alitupangia kabla ya sisi kuzaliwa. Tuko na umuhimu zaidi katika ya maisha tunayoyaishi. Ndiyo tuliumbwa, ndiyo tukazaliwa upya. Kwa hivyo unastahili kuelewa ya kwamba ule utu wa kutenda dhambi ulikufa. Ule utu wa kutenda dhambi ulikufa. Kwa sababu gani? Biblia inatuambia tumefufuliwa pamoja na Kristo. Tuangalie katika Waefeso 2 mstari wa 5 na 6, inasema hivi: hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Angalia ule mstari nautaka ni wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo nataka utafakari hili kwamba wewe u kazi ya mikono yake Mwenyezi Mungu, na alikuumba katika Yesu Kristo, na unapoumbwa katika Yesu Kristo unazaliwa upya. Maana anatuambia tumefufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Tazama, tulikuwa tumekufa kwa maana tulizaliwa katika dhambi. Kumaanisha kwamba haya maisha tunayoyaishi tunastahili kujielewa sisi ni kina nani. Tuelewe ya kwamba Mungu alitujua, Mungu alitufahamu hata kabla tufanyike katika tumbo la mama zetu. Alitupangia kazi na ambayo tulistahili kuifanya, na ni tuwe manabii wa mataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatembea katika njia iliyo nzuri, kwa maana alituumba tutende kazi iliyo njema. Kazi iliyo njema ni kuhakikisha kwamba tunatembea kulingana na mapenzi yake. Ni kazi iliyo njema ni kuhakikisha tunakuwa manabii wa mataifa. Kwa sababu gani? Kwa kulisoma neno la Mungu na kuangalia hali na kuzinenea. Maana neno la Mungu linatuambia hivi, basi maombi yafanyike kwa watu wote. Si ni neno la Mungu linatuambia vile? Basi kama sisi ni kutenda kazi njema, hiyo ni baadhi ya kazi njema tunayoistahili kuitenda, kando na kutembea katika utakatifu, kando na kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu, pia tunastahili kufanya maombi kwa watu wote, pia tunastahili kuwahubiria wengine, na pale ndio tunafanyika manabii kwa mataifa. Kabla, angalia, ni kazi ya Mungu ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tuenende nayo. Napenda zaidi kwa lugha ya Kiingereza inasema hivi, that we may do those good works which God predestined, planned beforehand for us, taking path which he prepared ahead of time, that we should walk in them, living the good life which he prearranged. Sikiza hiyo kwa Kiingereza, which he prearranged, hata kabla wewe ukuwepo. Ndio maana yeye ni Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo na tena mwisho. Kwa hivyo tunastahili kuelewa sisi tu kazi ya mikono yake. Tuliumbwa tena kupitia Yesu Kristo tutende matendo yaliyo mema, na kwa sababu Mungu aliyotupangia kabla yetu na akatupangia hiyo kazi tuitende. Na tutaitenda kivipi? Tutaitenda kwa kulifuata neno lake Mwenyezi Mungu na kuelewa ya kwamba akatufufua pamoja naye, kumaanisha ule utu wa zamani, ule mwili wa kutenda dhambi, yule mtu aliyokuwa anaishi katika dhambi tayari ulikufa na tukafufuliwa pamoja na Kristo. Ndiyo Biblia inatuambia tuliokolewa kwa neema. Hiyo ilikuwa tu process, lakini tunapookolewa na tunakuja kwake Yesu Kristo, anaingia ndani yetu, anaishi ndani yetu. Maana si tunasema aishie ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika hii dunia, ni huyu Yesu Kristo. Maana tumeumbwa kupitia yeye, katika yeye, tumeumbwa kumfuata yeye. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Na yeye akatuambia kwamba hatatuacha kama mayatima, atatutumiia mwingine aliye kama yeye. Hiyo ndio napenda zaidi, atatutumia mwingine aliye kama yeye. Mfano ni duplicate yake, na ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu, na ambaye aishie ndani yetu, na aliwezeshwa kupitia kukufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, na akapaa akaelekea mbinguni. Kwa hivyo tunastahili kuelewa tunapoishi katika hii dunia, hatujazaliwa tu kuishi kiolela. Tunastahili kuelewa si tu kazi ya mikono ya Mungu, na tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo yaliyo mema. Napenda huu mstari zaidi, na ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili sisi tuweze kuishi katika yale matendo na ili sisi tuweze kuyatenda hayo matendo. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuhangaika. Elewa ya kwamba Mungu alikupangia maisha yako hata kabla uzaliwe. Kwa hivyo kama umeokoka, ni wewe uhakikishe ya kwamba unaitenda hii kazi njema, kwa sababu ukimbia utoroke, tayari alikuumba, akakuita na akakufanya kuwa mteule. Wewe ni mfalme, uzao wa ufalme, kwa sababu alikupangia kabla hata wewe haujazaliwa, haujaumbika tumboni mwa mama yako. Jifahamu wewe kwamba ni mwana wa Mungu. Jifahamu wewe kwamba umeumbwa katika Kristo, utende matendo yaliyo mema. Kwa hivyo wakati mwingi unapojipata ukitenda yasiyo mema, jiulize hapo unafanana na nani? Ninapomalizia, angalia pale kwenye kitabu cha Warumi 6:14 inasema, kwa maana dhambi haitatawala nyinyi, kwa sababu amwi chini ya sheria, amko tena chini ya sheria, bali chini ya neema. Hii neema iliwezeshwa na Kristo. Kwa hivyo dhambi haistahili kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa maana dhambi haitatawala nyinyi tena. Angalia, kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tu kazi ya mikono yake Mwenyezi Mungu, tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, na kazi Mungu aliyotupangia tuitekeleze. Tunapoitekeleza, hatuitekelezi katika dhambi, tunaitekeleza na neema, kwa sababu ni wakati wa neema. Ninapomalizia Warumi 6:14 pale tumeangalia, tuangalie tena Warumi 6:11 inasema, vivyo hivyo nyinyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Nyinyi jihesabuni wafu katika dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiye atuwezeshaye katika yote. Huyu Yesu Kristo unahitaji kumpokea. Ndiyo, Mungu alituumba kwa mfano wake, lakini pale mtu wa kwanza akafanya dhambi, ilibidi tuumbwe upya katika Kristo Yesu, na akatufufua, tukafufuka pamoja na yeye, kumaanisha ule mtu wa kitambo alikufa na akabaki kaburini. Kwa hivyo tunafufuka mtu mpya na ambaye yupo ndani ya Yesu Kristo na ambaye ameumbwa katika Yesu Kristo, kumaanisha kwetu dhambi imekufa na sisi tukafufuliwa tena na kuishi kulingana na Mungu kupitia Yesu Kristo. Acha na Mungu atusaidie tuweze kuitenda hii kazi njema, ni kuitembea, ni kutembea katika Kristo Yesu na kutenda yale anatuagiza katika neno lake. Uko pale unanitazama, unasema kwamba ndio Mungu aliniumba kwa kazi, mimi ni kazi ya mikono yake, lakini bado sijaumbwa katika Yesu Kristo. Yaani ni simple, haujaokoka. In simple, haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, unipe wokovu. Huu wokovu ninaupokea siku ya leo. Yesu Kristo, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze katika hii safari na ambao nimeianza, na ambao ni mtu mpya ameumbwa ndani ya Kristo Yesu, na ili aniwezeshe kutenda mapenzi yake na kuitenda hii kazi njema na ambayo alinipangia hata kabla sijafanyika tumboni mwa mama yangu. Mfalme wangu na Mungu wangu, niongoze katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetukumbusha kwamba sisi ni viumbe vipya na ambavyo vimeumbwa katika Yesu Kristo kutenda matendo yaliyo mema. Umetukumbusha kwamba dhambi ndani yetu tuihesabu kama dhambi ni wafu, yani ilikufa na tukafufuliwa upya kutenda yaliyo mema na kutembea katika utakatifu ndani ya Yesu Kristo. Mfalme wetu na Mungu wetu, mahala tumeondoka katika njia zako tukarudi tena kuchukua ule utu wa kitambo, Mfalme tusamehe na utuwezeshe kutembea katika utu upya, katika kuumbwa upya ndani ya Kristo, na ambao ni kutenda matendo yaliyo mema na katika utakatifu na katika kukupendeza wewe. Katika hii neema uliotupa Baba, tuwezeshe tusitumie vibaya. Mfalme, mahala tumeitumia vibaya, katusamee katika jina la Yesu Kristo. Huyu mtazamaji anayenitazama na ambaye ni mgonjwa, ninanena uponyaji juu ya maisha yake. Baba, huyu anayenitazama na bado anang'ang'ana na hiyo sauti, Baba, muwezeshe na Na hata Mungu wetu kukupokea siku ya leo. Ninatangaza wokovu juu ya maisha ya huyu ambaye anatazama na anaisikia hiyo sauti na angali anang'ang'ana nayo. Baba, kamuumbe upya kupitia Kristo Yesu, mfalme wetu na Mungu wetu. Kajitukuze na ukajitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Barikiwa sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Mimi naitwa Benson Mwanza. Mungu na kubariki. Ingia pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe na Mungu atakubariki zaidi. Niwezeshe kuwafikia wengi na hata hii devotion ya kila siku iwe kila mmoja anaweza ipokea. Ukiniwezesha kufikia subscription 1000 pale kwenye YouTube, utapata ya mahubiri kila wakati napoyaeka yanafikia wengi kwa sababu ya ile subscription. Mungu na kubariki. Pia kumbuka, unapoyatazama like, eka comment yako pale, nitashukuru zaidi. Kwaheri kwa siku ya leo na Mungu Baba akubariki.